Na mtazamaji, familia zaidi ya 40 zimeachwa bila makao na mali yao kuharibiwa baada ya ubomoaji wa majumba kufanyika kwenye eneo la Woodley Estate kule jijini Nairobi. Ni sehemu ambayo ilikuwa imepangiwa kubomolewa na hii serikali ya Kenya Kwanza ili kutengeneza nafasi zaidi kwa ajili ya kutengeneza nyumba za kisasa kupitia kwa huu mradi wa affordable housing. Lakini serikali inaonekana haikuwa imepatiana muda wa kutosha kwa wale wakaazi ili waweze kukamilisha ile kesi ambayo walikuwa wameipeleka mahakamani ili kupinga ule unyakuzi wa ile ardhi na ubomoaji wa majumba kwenye ile eneo la Woodley Estate. Lakini kwa mshangao wa hawa wananchi, mtazamaji wangu, usiku wa kuamkia leo wabomoaji walifika pale na wakaanza kufanya ile shughuli ya kuharibu mali na kubomoa lile eneo ili kuhakikisha kwamba wale ambao walikuwa wanaishi pale wameweza kuhama ili serikali ya kaunti ya Nairobi ianze kufanya ule mradi wa affordable housing. Na mtazamaji, sasa hivi jambo la unyakuzi wa ardhi na ubomoaji wa majumba hapa nchini Kenya limekuwa ni kama jambo la kawaida, na saa zingine serikali yenyewe inahusika kufanya mambo kama haya. Na sijui ni kwa nini, mtazamaji wangu, wakati mambo kama haya yanafanyika usiku wa manane, ni kwa nini serikali haitaki kufanya mambo kama haya mchana wakati kila mtu anashuhudia? Yaani inafanyika ni kama ni kisirisiri. Ingekuwa ni kitu ambacho ni halali, basi I think ingekuwa inafanyika kwa njia ambayo ni wazi kwa kila mtu. Lakini unashtukia tu mtazamaji, wewe umelala usiku wa manane au kuwa unatarajia chochote kinaweza kufanyika, halafu unashtukia vifaa vya kubomoa vimeanza kubomoa ile jumba lako, vimeanza kubomoa lile eneo ambalo ulikuwa unaishi, na hata huku umejipanga kuhamisha vitu zako kwa hayo masaa usiku wa manane ambao hao wabomoaji wameweza kukushtukia. Na kwa hivyo inakuwa ni vigumu kuanza kuokoa ile mali yako, na hata kama utaiokoa hautaokoa mali yako yote, kwa sababu hata saa zile hakuna watu wengi ambao wanaweza fika pale ili wakuje kuwasaidia. Na hata baada ya ule ubomoaji, mtazamaji wangu, ambao umefanyika pale jijini Nairobi, watu wengi wamepoteza mali zao, kwa sababu nao watu wabaya ambao wako na nia mbaya walichukua hiyo fursa wakaanza kupora mali za watu, kwa sababu tayari zimebomolewa, watu wamechanganyikiwa, hawajui watafanya nini, wengine wanatafuta usaidizi, na hapo ndio wahalifu nao wanaingia, wanaanza kupora mali za watu. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ni jambo la aibu sana kwa kaunti ya Nairobi kwa hicho kitendo ambacho wamekifanya pale Woodley Estate, kufanya ubomoaji usiku wa manane, wakitaka kuwahamisha wananchi ili waweze kutengeneza hizi nyumba za kisasa kupitia kwa huu mradi wa affordable housing. Na ni jambo ambalo viongozi wa kisiasa wamekuwa wakipinga chini ya huu utawala wa William Samoei Ruto. Hata Rigathi Gachagua wakati alikuwa ndani ya uongozi hakuwa anafurahishwa na vile ambavyo ubomoaji ulikuwa unafanyika hapa nchini Kenya. Wakenya walikuwa wananyakuliwa ardhi yao na watu ambao wasiojulikana. Unashtukia tu investor amekuja na anasema ya kwamba ile ardhi ni yake, na kwa hivyo hamna budi kuhama, mnahamishwa cha lazima na ile ardhi inanyakuliwa. Na hata wengine, mtazamaji wangu, hawakui compensated. Yaani unaenda kuanza from zero. Maisha yako yameharibiwa ghafla, mali yako imeharibiwa yote, na kwa hivyo hauna lingine la kufanya. Na wengine, unajua mtazamaji wangu, mahali ambapo walikuwa wanaishi, pengine walikuwa wamekopa pesa huko bank ili wakajijenge, wakajenge majumba, wakaanzishe biashara. Alafu unastukia tu ghafla bin vu, kuna mtu tu anakuja anasema yeye ndiye ako na hati miliki ya ile ardhi, na kwa hivyo ako na ile ruhusa ama ako na uwezo wa kuchukua ile ardhi yake na aanze kuijenga yeye mwenyewe ama kufanya maendeleo kwa upande wake. Na kwa hivyo wewe kama Mkenya ambaye ulikuwa unaishi pale, unapata kwamba umefurushwa kwa njia ambazo ni za aibu, njia ambazo hauwezi ukajitetea. Hata ukienda mahakamani, mtazamaji wangu, unapata ya kwamba wewe hauwezi ukashinda ile kesi, kwa sababu yule mwenye ile ardhi ambaye anasema ni yake, yeye ni mtu mkubwa, na kama ako na stakabadhi ambazo zinamuonyeshana yeye ile ardhi ni yake, inakuwa ni vigumu, mtazamaji wangu, wewe Mkenya wa kawaida kupata haki. Na mambo kama haya yanazidi kushuhudiwa hapa nchini Kenya chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Kwingine Wakenya wamekuwa wakiandamana kama kile kitendo ambacho kilifanyika kule Mavoko, ambapo pia ubomoaji wa ardhi, ubomoaji wa majumba ulifanyika na unyakuzi wa ardhi ukatendeka. Na mtazamaji, nataka tu nikupe fursa kidogo uweze kusikiza vile ambavyo wananchi wanazungumza kule Woodley Estate jijini Nairobi baada ya ule ubomoaji kufanyika. Halafu mtazamaji wangu, kabla sijakuwekea hii video na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa uwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.
Human rights activist na bado ni community leader na mimi ni resident katika Woodley Estate. Wiki jana ni kweli on 14th tuli request tufanye public participation as per article ambayo ni 96, article 10, article 117 na 118 ili engagement tupate framework nzuri kwa kufanya hii harakati ikuwe ya amani. Na vile vile it is very unfortunate ya kwamba serikali ya county government wameweza ku embark on the demolition kabla hata tujafanya hiyo public participation ambayo ni kikatiba ni ya haki kwa residents. Hii residence vile unaiona imebeba mashujaa ya Kenya kama watu kama Sami Lui, Argwings Kodhek, Mudavadi ako na nyumba yake hapa, na bado tuko na Konchela Midika's family. Sasa na hawa watu are very senior citizens, watu very vulnerable. Hii demolition imefanyika, imewacha watu katika depression na traumatic situation ambayo itahitaji pia serikali kutumia pesa kuweka hawa watu kwa counseling. Juu wengine wako paralyzed, wengine wako na cancer, wengine wako, they are very sick. Na wewe uliwaona hiyo wiki jana tukiwa nayo kwa mkutano.
Labda Bwana David niulize, wale ambao wanaishi katika sehemu nyingine ambayo haijaweza kuathirika, labda mnaishi kwa hofu ya kwamba huenda hii ikawapata pia?
Ni kweli lazima tukuwe na hofu. Ukiona jirani yako akinyolewa na wembe lazima ujitayarishe, sababu sisi kama residents wa Woodley tuli request tunataka framework vizuri na measures ili hii kitu ifanyike kwa njia ya amani na njia mzuri. Ingawa wanasema hii ni phase 1, tuko na phase 2 na tuko na phase 3 na phase 4. Na bado sababu gani tulikuwa nataka hii engagement zaidi? Sababu hata developer mwenyewe anasema alipatiwa bidding, mwenyewe hakuwa na pesa ya kutosha, mpaka title deed inakuwa sneaked, inachukua National Bank, inaenda kwa bank za private ichukue pesa, ambayo vitu kama hizi tulikuwa tunataka tufanye vizuri ili tujue vile tunaweza ishi kwa amani.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, ni Wakenya ambao wanalalamika kuhusiana na kitendo ambacho kilifanyika usiku wa kuamkia leo baada ya wale wabomoaji kuanza kufanya ile shughuli ya kufanya ubomoaji katika yale majumba pale kwenye eneo la Woodley Estate. Na inaonekana mtazamaji wangu, ndiposa William Samoei Ruto aweze kukamilisha kwa kikamilifu huu mpango wa affordable housing, ni watu wengi ambao huenda wakahamishwa, ni majumba mengi ambayo huenda yakabomolewa, na ni ardhi nyingi ambazo huenda zikachukuliwa na serikali ili kuhakikisha kwamba wamejenga haya majumba ya kisasa. Na nimekuelezea mtazamaji wangu, sasa hivi wananchi hata wako na wasiwasi sana. Kwa mfano hawa majirani wa ili eneo la Woodley Estate, huenda hata wao wakafanyiwa ubomoaji na ile ardhi iweze kuchukuliwa kwa ajili ya kufanikisha huu mpango wa affordable housing. Na hili jambo mtazamaji wangu limekuwa likipingwa sana na wananchi, na nimekuelezea kwamba kwa kiwango kingine wananchi inabidi waandamane ili watetee ile ardhi yao isije ikanyakuliwa na serikali ama mtu yoyote tu ambaye anataka kusema kwamba ile ardhi ni ya kwake. Na hapo awali mtazamaji wangu, William Samoei Ruto alikuwa amesema kwamba mtu yoyote ambaye anajua anaishi kwenye ardhi ya serikali aanze kujitayarisha na kuondoka, kwa sababu hivi karibuni serikali itakuwa inaanza kuchukua zile ardhi na kuzirudisha zikuwe kwa serikali. Na inaonekana maeneo kama haya ya Woodley Estate ni baadhi ya maeneo ambayo huenda yalikuwa yanamilikiwa na serikali hapo awali, na sasa serikali ya kaunti ya Nairobi inataka kuchukua ile ardhi ndiposa iweze kufanikisha Haya majumba ya affordable housing. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.